Bwana, leo tunakuletea story ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na WhatsApp. Usisahau kusubscribe, kulike, pia usisahau kucomment kwenye channel yetu uweze kupata update mbalimbali zinazokufikia kila siku kwenye Fazoh Online TV. Ni story ambayo inahusiana na binti akiwa ametoroka nyumbani kwa tuhuma za kusababisha kusambaa kwa video ya mtoto iliyohusishwa na ushirikina. Familia ya Bwana Musa Sanga, mkazi wa kijiji na kata ya Bulongwa, wilaya ya Makete, mkoani Njombe, ameiomba jamii na watumiaji wa mitandao ya Instagram, Twitter pamoja na WhatsApp kutokuisambaza video ya mtoto wao iliyohusishwa na imani za ushirikina na kutakiwa kupuuza, kwani haina mahusiano kabisa na vitendo hivyo. Katika video hiyo ameonekana mtoto wa kiume aliyekaa ndani ya ungo na chini yakiwa yameanikwa mahindi akijibizana na dada yake. Kufuatia video hiyo kusambaa huku ikimuhusisha mtoto huyo na imani za ushirikina, hasa baada ya kukaa kwenye ungo, wazazi wa mtoto huyo Musa Sanga na Gertrude Ntale wameitaka jamii kutomuhusisha mtoto huyo au familia yao na imani za ushirikina, kwani binti aliyerekodi na kuweka status yani WhatsApp video hiyo na kusababisha kupakuliwa hakuwa na maana hiyo, na kwamba walikuwa wanacheza, kwani dada huyo aitwaye Amina Ebroni Msitu ni mpenzi wa watoto na kwa sasa amekimbia nyumbani baada ya video hiyo kuendelea kusambaa kwenye mitandao ya Instagram pamoja na WhatsApp. Yeye amesema walikuwa wanafanya utani, sasa alianzaje kuweka mtandaoni? Hata kama anasema tumsamee, tumsamee vipi ingali video hiyo imesambaa sana nchi nzima? Arudi amsafishe mtoto na bibi yake, alisema mama wa mtoto aliyekuwa anarekodiwa. Mimi ninachohitaji aje tu ajirekodi video kumsafisha mtoto wangu na kukanusha. Mama yangu mimi sio mchawi, hata jamii inayotuzunguka inajua hilo. Hilo tu ninalohitaji kwa sasa, alisema Musa Sanga, baba wa mtoto aliyerekodiwa. Baba wa binti aliyerekodi video hiyo, mchungaji Ebron Msitu, amesema ni kweli binti yake alifanya hivyo na wanaomba Watanzania kuipuuza video hiyo na kuacha kuisambaza, kwani ni udhalilishaji wa mtoto mdogo, huku akimtaka binti yake popote alipo kurejea nyumbani ili kukiri kosa kuliko kukimbia. Tunaendelea kumtafuta maana tangu aondoke mawasiliano hayapo tena, amefunga simu zote, na tulipompigia simu alisema kweli baba, mimi tulikuwa tunacheza na mtoto, yani mdogo wangu, wala hizo tafsiri zinazotafsiriwa sio kweli. Mimi ni mpenzi wa watoto, napenda kucheza na watoto, alisema mchungaji Ebron Msitu. Familia ya Bwana Musa kwa sasa imesema ipo katika wakati mgumu sana, hasa baada ya tukio hilo la kusambaza kwa video ya mtoto wao kwenye mitandao ya Instagram pamoja na WhatsApp ikiwa imewekwa status. Endelea kuwa nasi kwenye Fazoh Online Media, tuendelee kukupa update mbalimbali kama hizi kila siku. Uendelea kusubscribe, kulike, pia usahau kushare, kucomment ili uweze kuwa nasi kila siku kwenye Fazoh TV Online Media.